Zaidi ya kwamba tunalotaka hapa sisi ni nyinyi masuala yenu, yani muulize masuala mtu ambaye kwamba ataka kujua katika ile hija yake kitu gani ataka kujua, ili tumwelezee, alafu taeleza na mambo ya safari na mengineo yote inshallah taala. Hiyo itakuwa ni mwisho kumalizia masuala. Kwa hivyo tusikie nasaha, kisha alafu tutatoa nafasi ya masuala inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni furaha kuja kukutana na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa sura ya taufiki, inshallah Mwenyezi Mungu aihakikishe. Maana alhajju Arafa, ukisha kusimama Arafa ndo utaijua umehiji. Kabla huyasimama Arafa huambiwa bado wewe una azma ya hija. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu awatimizie. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu kama hakutuandikia mwaka huu atuandikie mwakani insha Allah taala. Na nyinyi wenye kwenda Mungu awahafifishie na kuwasahilishia na kuwatakabalia insha Allah taala. Kitu cha muhimu kwanza kitakachotusaidia kuifanya amali ya hija ipasavyo itakiwavyo ni kuipenda, ni kuipenda. Ule umuonao yoyote amefaulu kwa lolote hakulifanya kwa lazima, amelifanya kwa mapendi. Hata wale watezaji wale katika matezo yoyote, kiwa hapendi kuteza hatoweza kuteza itakiwavyo, shati awe apenda kule kuteza. Kwa hiyo shati, kitu cha kwanza tuipende ni amali ya hija, na kupenda hufanya jambo zito kaliona pesi, kwa sababu wapenda. Ukimsikia mtu hukwambia bwana ataka ujitahidi, ina dharubu ina nini, yua hakupenda, alifanya tu. Hakuna amali ya hija yenye dharubu. Kitu chochote ukikipenda hukionei tabu wala hukionei uzito, na kitu chochote usipokipenda utakionea tabu. Wewe nitakupa mfano, mtu wa mashamba akiamwini siku ya pili kwambia, mwanangu ni ate ndudi zangu shamba, hapa fujo, hapa bala, mama keti hapa raha, huna kuwasha zibahalulu wala kandili wala huna kuwasha kuni ngesi, hakupapenda, huona ndhiki. Na wewe ukienda kule mwambia mmekuja kupumzika siku tatu, siku ya pili mwambia mama imekuja simu dharura nirudi nini, hukupapenda. Kwa hiyo hija ukiipenda, kila jambo lake utakuwa una hamu ulifanye, hutopenda kufanyiwa, utataka we mwenyewe ulifanye. Itakayokusaidia kitu cha kwanza ni mapendi. Mapenzi, tukiipenda hii ni hija, amali zake huwa tamu, amali zake huwa nzuri, hupendi kuwakilishwa wala hupendi kuwakilisha. Usiende kuna dharubu, mwambie mimi nimekuja kwa ajili ya dharubu, mimi nimekuja kwa ajili ya hizi tabu. Zile tabu zake utazionea ladha. Watu zamani walikenda na majahazi, walikenda na ngamia, walikenda kwa miguu. Yeo kuna watu pia, kuna watu wameshaingia kutoka Hindi, wametoka Hindi kwa baskili mpaka Maka. Alhamdulillah, sisi ndege masaa 4 masaa 5 wameshasikilia. Kwa hiyo kupenda. Nafikiri tumeelezwa hapa amali za hija kwamba hija huweza ukaifanya kwa namna tatu: ifrad, tamattu na qiran. Ifrad ni kufanya ibada ya hija mwanzo kipeke yake, kisha ukimaliza ndio ufanye umra. Ukafanya hija kivyake, ukahirimia kwenye mpaka wa hija, kisha ukafanya umra baada ya kufanya hija. Hii yaitwa ifrad. Tamattu'i ni kufatanguliza umra katika ashhuril haji. Shati ile umra iwe imetangulia. Lao mlifanya umra Ramadhani haisabiki. Ufanye umra katika kuanzia mfungo kwanza mpaka siku za hija, ufanye umra ukahirimia kwenye sehemu ambayo kwamba ni ya kuhirimia umra, baadaye ukafanya haji. Lakini haji yenyewe hukurudi kwenye mpaka wako wewe wa kuhirimia. Mathalan sisi huku ni Yalamlam, ima ni Yalamlam, ikiwa tutaka kuhirimia kwenye mipaka moja kwa moja tuingie kwenye ibada, ama kama tutakwenda Madina itakuwa tena si ni Abyar Ali Dhul Hulaifa.
Sasa yao mkulu wa Abiar Ali. Ikiwa mtu atafanya umra, na hapa napanda wengi wanifahamu, ikiwa mtu atatanguliza umra katika hii miezi hii, kisha atafanya hija, lakini akapata nafasi kurudi tena Madina kwenda kuhirimia, huyu hana kutinda. Huyu amefanya mutamatti, lakini tamattu'i yake haina kutinda. Unajua kuna kaida sisi huambiwa mtu ukienda hija lazima utinde. Hakuna hija lazima kutinda. Kutinda ni penalty. Kutinda ni kwa umefanya jambo si la sawa, ndo ukalazimika kufanya nini? Kutinda. Nifahamuni vizuri hapo. Kutinda mathalan, ifradi haina kutinda. Tamattu'i, si kila anayefanya tamattu'i hutinda. Ikiwa ule anayefanya tamattu'i ni mtu ambaye kwamba lam yakun hadhira almasjidil haram, si mtu anayekaa eneo la Maka. Wenye kuketi Maka hawana kutinda, kwa sababu wao mpaka wake wa kuhirimia ni nyumbani kwake. Sasa sisi kwa sababu hutinda ni kwamba tulifanya umra tukahirimia kwenye ile mipaka ya kuhirimia umra. Hija hatukurudi kwenye mpaka wa hija, huhirimia pale pale, ukaambiwa pale nyumbani uliopo, haya vaeni haramu hiyo, tutakwenda zetu wapi? Arafa, tutakwenda Mina, tutakwenda Mina. Watu toka wakaenda Mina Lailatu Tarwiya, usiku ule mwezi 8 kupambaukia mwezi 9, na ule ni usiku mtukufu sana. Sasa kwa kule sisi hatukupata kuhirimia kwenye mpaka, manake mpaka wa haji sio pale Masjidi Aisha. Sisi tutoka nje ya mipaka, tumeshaingia kwenye mipaka. Ilikuwa twatakiwa zamani kwenye 99 kurudi nyuma, ilikuwa waruhusiwa watu ukiwa umekuya wataka kwenda Yalamlam, maruhusiwa mtokue basi mwende mkahirimia kwenye mpaka wenu, walikuwa hakuna kutinda. Lakini kule kutinda, kwa nini kukawa tuna kutinda? Kwa sababu imeitwa tamattu, yani tamattaa bi an lam yuhrim fi miqatihi, alistarehe kwa kuwa hakuweza kuhirimia kwenye ile mpaka utakiwao. We hutakiwi uhirimie pale pale nyumbani uketio, wala hutakiwi uhirimie sehemu yoyote ndani ya Maka, ni lazima ulikuwa utoke nje. Sasa kwa kukosa kule kutoka nje, wewe ndo ukaitwa nani? Mutamatti. Qirani hakuna afanyao. Qirani ni kwa lugha ya kisasa 2 in 1, yani badala ukifanya ile tawafu ya umra, hiyo hiyo ndani yake ni tawafu ya hija. Ukisai ya umra, hiyo hiyo ni sai ya umra. Yani amali mbili waziambatanisha. Sisi hii hatuifanyi. Bora ni ifrad, lakini hatuwezi kufanya ifradi sisi kwa sababu baadaye watu wataka kurudi kwenda zao Madina. Sasa tuelewe hii masala ya tamattu. Naam, ni muhimu kuhirimia kwa hija au umra kwenye miqati. Miqati yetu hivi sasa sijui hii airport ya sasa, lakini airport ya zamani ya Jidda ilikuwa ni musamia liya Lamlam, yani kwetu sisi anayehirimia airport ni kama amehirimia Yalamlam. Ilikuwa airport manake Yalamlam airport, kadhalika Jidda ukiwa Mina alqadima kama Old Town kusema kule port ile Old Town, na kule Jidda iko Old Town port, iko sawa sawa pia na Yalamlam. Kwetu sisi ilikuwa ni sawa, lakini sijui hii airport ya sasa maeneo yake, hii airport mpya maeneo yake. Airport ni mpya sasa, ni mpya, sijui iko karibu zaidi na mji au iko mbali zaidi? Iko karibu zaidi. Sasa hii airport hii sijui, lakini uzuri kwenye ndege wao hukwambia. Lakini ile airport ya zamani ilikuwa sawa sawa, mtu yani weza kutoka. Hata nakumbuka mwisho tulipokwenda hija sisi, kwa watu naambia, mbona wewe unavaa ihram au huhiji? Kamwambia mimi nitahirimia Jidda. Ustadh, utapita mikati? Kamwambia sipiti, mimi najua mikati yetu ni wapi. Sasa wajua saa nyingine mtu asiosoma, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, yeye uona mimi nimevalishwa ihramu kutoka Nairobi. Sisi wanaume nkazi, ukiwa umezoea uketi na masuruali, uketi na nguo tu mbili namna hii ndharubu. Kaambia mimi tutasubiri huko.
Pale uzuri utapata uoge na utaoga majosho, maanake kuna josho la kuoga kwa ajili ya kuhirimia, kuna josho la kuoga kwa ajili ya kuingia Maka, kuna josho la kuoga. Sasa yale majosho mingi ngao utayapunguza pale airport, lakini sasa kama mlivyoelezewa kwamba sasa mkiwa mumetoka mwenda, itabidi kama mwafanya umra muhirimie ndegeni, mtakuwa mmehirimia ndegeni. Baada ya kuhirimia, sisi kuna sunna za kuhirimia, na mmemsikia hapa nikiingia Ustadh Khatabu akielezea masala ya kuwa lazima tuepuke manukato. Ningependa kuisherehesha hii nukta. Kuna kuitia manukato kabla ya kuhirimia na kuna kuitia manukato baada ya kuhirimia. Yoyote atakayekutia manukato baada ya kuhirimia, kabla ya kuhirimia, maana mathalan mimi nimeoga kwa ajili ya kuhirimia, kisha nikajiperfume, sawa sawa, huna madhambi, hujahirimia kwa sababu, ila sikizeni kwa makini hapa, ila ile nguo itakapogusana na mwili na mwili wako una nini? Perfume, haina tatizo, isikuondoke mwilini. Ikishakukuondoka mwilini, hufai tena kufanya nini? Kuiregesha. Ile tauli ulioifunga tini, ukiingia choni keti nayo, ukivua ukiiangika, usirudishe mwilini, kwa sababu ukirudisha mwilini umerudisha nguo ina nini? Manukato. Tuelewe, hii ni nukta muhimu sana. Kwa hiyo tahadhari kujinuketo, hela hata mafukizo, ngoja mpaka umalize. Wewe nawe penda udi udi mpaka kwenye ihramu. Mtume swalla sallam atuambia alhajju ash'atha akbara, mwenye kuhiji ni mchafu mchafu, ndio onekane kwa kwenye hija. Si anena tunuke harufu mbaya, lakini epuka harufu nzuri, kwa sababu jambo dogo laweza likakugharimu, na pengine mtu akawa hakuyajua masala kama haya na amefanya makosa. Na kuna vitu viwili katika makosa ni muhimu tuvielewe. Katika masala yalokatazwa katika hija kuna ma huwa min babi tarafuhi na ma huwa min babi litlaf. Kuna kitu kufanya ni entertainment, yani ni pambo tu. Hii husamehewa mtu asiyojua, hii husamehewa alosahau. Kuna ma huwa min babi litlaf, kukipoteza, kukitokomeza kitu. Hii hata kama nilikuwa sijui, imekula kwako, haina kusamehewa. Kula kucha, wewe ula ukucha zitie palasta. Kuvuta ndevu, kuna watu kila kiketi yeye ataka kuvuta ndevu. Tahadhari, haisamehewi. Ma huwa min babi litlaf, yani kitu kukitilifu, kukiondoa, kukiharibu, haisamehewi katika hija. Na nilikuwa sijui, ndio imekugharimu, ilikuwa nataka ujue, lakini mimi nimesahau nikajitia mafuta, nimesahau nikaifinika kitu. Mathalan, kuna watu hawezi kulala mpaka ifinike kitu. Miskini amesahau akajifinika kitu, mwanamume hafai kuifinika kitu, hii husamehewa madamu amefanya kwa kusahau, hii husamehewa. Lakini kuna mingine hayasamehewi. Kwa hiyo wakati tunapohirimia, na ni sunna kuswali raka mbili za ihram, raka mbili za ihram, yani wewe baada ya kuoga utaswali raka mbili kisha ndio uhirimie. Na ni uzuri uhirimie wakati mwataka sasa kufanya nini? Kuondoka kwenda sasa. Ile sasa tayari mmeshaadilika, haya mwatiania na nawaitu kama ni kwa umra, kama ni kwa hija, kisha labbaik allahumma bihajjin au labbaik allahumma biumratin, mwanza na ibada ya hija. Kadhalika kitu kitakanacho kwenye ibada ya umra au ibada ya hija ni kuleta talbia kwa wingi, haswa katika ibada ya hija, labbaik allahumma kila wakati, hakuna wakati ambao haitakiwi, kila wakati labbaik Allah. Ikiwa ni kwa ajili ya hija, talbia hukatwa baada ya kutupa mawe. Siku ile watu wametoka Arafa wakaja Muzdalifa, wakatoka Muzdalifa wakaja zao mpaka wapi? Mina, wakatupa mawe wakanyoa. Hapo ndo wakata talbia. Ukisha kutupa mawe wewe ndo wakata talbia, sasa waita takbir. Lakini kuanzia uhirimia, unajua hija waweza kuhirimia kuanzia sasa, kuanzia sasa utakuwa umejifunga tu. Hija waweza kuhirimia kuanzia sasa, ila wametofautisha ikiwa wewe ni mtu huna hadi, huna kitindo, kafara ya kutinda, ni uzuri Kwa sababu watakiwa ufunge siku 3 kule Maka na siku 7, wa sab'atun idha raja'tum tilka asharatun kamila. Sasa ni uzuri wewe uhirimie upate kufunga mwezi 6 na mwezi 7 na mwezi 8. So mwezi 9 si sunna, si uzuri kufunga walioko Arafa, si sunna. Sasa wewe unataka uhirimie kabla, kwa sababu unapohirimia ndo kafara imekuingia. Huwezi kufunga in advance ukasema mimi sina kuchinja basi nitaanza kufunga nikifika Maka. Mpaka uhirimie uwe umefanya kosa, sasa ndio upewe punishment. Haya, wewe yatakiwa utinde, mimi sina uwezo wa kutinda, badali yake ni kufunga siku 3 ukiwa Maka na siku, na ni ukiwa Maka hazifungwi Madina. Tuseme Maka na Madina, Maka na Madina kuna baadhi ya mambo hayashirikiani. Maka kuna mambo yake na Madina kuna mambo yake. Ufunge kule kule Maka siku 3 na siku 7. Sasa huyo ambaye kwamba yeye hana ile kafara, hana uwezo wa kutinda, yatakiwa ahirimie mwezi 5 apate kufunga mwezi 6, au siku ile mwezi 5 apate kufunga mwezi 5, mwezi 6 au mwezi 6, mwezi 7, mwezi 8. Kwa sababu mwezi 9 watu watakuwa wako zao Arafa. Kadhalika ni sunna kwa watakaokwenda. Zamani ilikuwa kwa zikipatikana hizi sunna, Maka uingie kwa upande wa Kudaa, kutoka utoke kwa Kidaa. Siku hizi zimekuwa hakuna, ni wale madereva watakavyoambiwa wao na kampuni yao, pita kwa huku watapita. Lakini ilikuwa ni sunna kwa sababu pale wewe ukitokea waiona haram, waiona Alkaaba. Ni sunna ukiona Alkaaba kuna dua uisome. Bila shaka inshallah mtakuwa na mutawifini wenu watawasomea ile dua. Lakini ikiwa hukupata hapo, ukiitokea tu ile Alkaaba, sio angalia angalia, mwanzo ukiliona lile Alkaaba. Alkaaba ina haiba ya akhi, Alkaaba ina haiba, haiba ajabu. Isikie tunaione tu kwenye TV, lakini sio ile ukiona live Alkaaba. Ikiwa hukutetema wewe hukuangalia Alkaaba. Lakini mara nyingi utakuta watu hushindwa kutembea kwa kilio na shaki lile linavyowashika, manake mtu hajiamini kweli mimi nimesimama mbele ya Alkaaba. Alafu kitu muhimu sana ndugu zangu, ni kweli ni sunna kulidara Hajar al-Aswad, kulibusu Hajar al-Aswad ni sunna, lakini ni makosa kumuudhi anaitufu. Ni sunna kuidara Al-Kaaba, kuidara Hajar al-Aswad, lakini ni makosa kumuudhi mtu. Ni kheri usibusu Al-Kaaba madamu itasababisha kumuudhi mtu. Yule ambaye hatomuudhi mtu anapata thawabu za mwenye kugusa na mwenye kudara na kila kitu, kuliko ule anayepiga watu vikumbo hataki kujua yeye, mimi naitaka Hajar al-Aswad sioni sisikii. La, utaudhi watu na hutopata natija ya jambo lolote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa Hajjatul Wadai alikuwa hata halishiri kwa mkono, hata mkono kuinua pia alikuwa hawezi, akishiria na fimbo yake kisha kibusu ile fimbo. Na ndio ukaona wanazuoni watuambia ni sunna. Unajua wakati unapofanya tawafu, wakati ukifanya tawafu, na hapa tuweni makini sana, wakati unapofanya tawafu, uzuri wameweka mpaka pale kwenye ile kutoka kwenye Hajar al-Aswad wameweka line. Ni uzuri, sio ni uzuri, ni lazima. Tawafu haianzi kuhesabiwa ila ukianza kwenye Hajar al-Aswad, na yataka uanze bega lako la kushoto likiekelea Hajar al-Aswad. Sasa huwezi kuanza exactly, ingawa kuna dharubu ile ikiwa umesimama, mfano poleni wenye video kidogo, umesimama namna hii, ile line iwe katikati yako, kwa sababu nitakapokuzunguka nitakuwa bega limeekelea ile line siku. Maana wengi huja akalisalimia akapelekwa namna hii, akizunguka ashaipita, yeye ameanza kutufu akiwa kifua chaelekea Alkaaba, na ni makosa. Yataka utufu bega la kushoto lielekee Hajar Alkaaba. Alkaaba. Fahamu nukta mbili. Kuna nukta ya, kuna projekta niwekea Alkaaba. Kuna kutufu Kuanza kutufu ni lazima tuanze kwenye Hajar al-Aswad. Zoom haigeuki, teremsha. Naam, Hajar al-Aswad iko pale, Hajar al-Aswad iko pale kwenye ule, ungeka tu hata ile ingefaa. Sasa umeona Hajar al-Aswad iko pale. Sasa kuanza ni lazima kwenye Hajar al-Aswad, kuanza ni lazima tuanze kwenye Hajar al-Aswad, na kutufu ni lazima utufu. Alkaaba imeekelea mkono wako wa kushoto. Sasa mimi ikiwa Hajar al-Aswad mathalan hapa nimeekelea Hajar al-Aswad, mimi natakiwa nikizunguka bakteria bushika hii, umeona hii sasa, elekeze tunene hunu ndo mkabala wa nini wa Hajar al-Aswad, sawa? Mama zangu maona hunu ndo mkabala wa Hajar al-Aswad. Sasa mimi lao nimesimama hapa sasa, sintaisalimia ile Hajar al-Aswad, watu wakanisukuma, nimepita Hajar al-Aswad, sikuipita, nimezunguka, mimi nimeanza kutufu baada ya Hajaril, hii yote haisabiwi ni tawafu. Sijui mmenifahamu mama zangu, mmenifahamu? Ni afadhali ukipita salimia namna hii nini, ni kwako ni salama kuliko usimame namna hii, jamaa wa kupush, utakuwa hukuianza tawafu kwenye, na kila tawafu lazima ianze hapa, haitohesabiwa ni ya pili mpaka tena uanze tena kwenye Hajar al-Aswad. Nukta muhimu sana sisi tutazisahau hizi. Sikilizeni vizuri mama zangu, kuna kuanza kutufu, starting point yaanza kwenye Hajar al-Aswad, na namna ya kutufu ni lazima nitufu ikiwa mimi Alkaaba iko upande wangu wa kushoto, yani mimi naenda namna hii. Asije mtu akakuzungumzisha kwa wewe zungumza naye mama mazuri, hukuenda hukuenda, utakuwa wewe atembea hutufu, itakuwa wewe. Ina maana saa nyingine mtu pigwa kikumbo, badala ilikuwa kwenda sini huku akageuzwa na kuzunguka na kuzunguka, hawezi, umebanwa. Nakumbuka mwaka ule kulo kufa watu, kuna bwana alitufu karibia mara 14, kila hata kutoka bado jamaa ntukuzie, huzunguka tu, yeye hata kutoka huzungushwa tu, huzungushwa tu, hawezi kutoka. Sasa si tatizo, lakini ulikuwa ukizunguka na wewe uko kwenye movement gani? Haya hutokea. Ukitan, yani ukigeuka ukaiangalia ukaikabili ile Alkaaba, usihesabu zile hatua uliokwenda, itakubidi lazima ufanye nini? Urudi nyuma, au usihesabu ile tawafu. Kuweni makini, haswa mama zangu, maana pale mtu sangine huzunguka fulani wa fulani wapi na yeye huku wenda sijui nani we nani, hivyo hivyo, geuza uso, haina neno nani, lakini hapo hapo Alkaaba iko mkono wako wa kushoto. Tafadhalini, tafadhalini, wengi miskini huwaona mimi wakikosea na wao huona haitohesabiwa ile tawafu yako yote, hesabu umetufu sabatu ashwatin lab saba, zile mzunguko saba, kumbe mingine umeimisi, umeikosa. Nukta muhimu sana, wapi utaanza, vipi utaanza na namna gani yataka iwe ile tawafu. Je, tukitufu tufanye nini? Bila shaka huwa utasomewa dua, lakini saa ingine waweza kuwa husikii. Mashallah, kuna mathalan kama kuna wenzetu Wahindi utasikia rabbana atina fi dunya, wewe nenda na wao dua wewe ipatayo kwenye tawafu, yataka tukithirishe dua, haswa rabbana atina. Una dua wewe mwenyewe wajua kuzisoma, huna mtaje Mwenyezi Mungu kwa vile unavyojua wewe, mswalie Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Almuhimu jishughulishe, atana na kuangalia kuna nini, majengo gani, clock tower iko vipi. Manake siku hizi kumewekwa mughriati, vitu vya kukuteka akili na mawazo vingi sana. Ukiwa hutokuwa makini we, kama utakuangalia angalia sasa kwenye TV, ukifika pale wewe isiwe shughuli yako wewe mkutaka kuangalia kuna nini au wanaotufu wafanya nini, la, wewe jijue wewe kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekueta hapa, ndio mahalu tajalliyatihi. Hakuna sehemu Mwenyezi Mungu anatajalli kama kwenye Alkaaba. Kama una matatizo yako, una shida zako, una kilio chako, una misukosuko yako, hapo ndipo mahala. Hakuna nafasi zaidi ya hiyo kwa maombi.
Arafa ni kwa toba, Arafa ni kwa toba, lakini kwa maombi kama Alkaaba hakuna. Ni mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhusisha haswa, kuna fiha tuskabul abarat, hapo ndio huteremshwa matozi. Matozi mahala pastahiki watu kulia ni hapo. Sawa, kuna umeona hii sehemu kwenye mlango hapa, ni sunna watu kwenda kushika, lakini hushikika, hushikika. Usiitie kwenye dharubu chochote, we huwezi hata kwa mbali. Sheria anaweza kuwapa waloshika pale, atakupa wewe hoko hoko ulioko, wala usisikitike, mimi sikupata kufanya hili, mimi sikupata kufanya hili. Pale uliopo jitahidi, pale uliopo jitahidi, iwe uko kisawa sawa. Mlilie Mwenyezi Mungu pale pale uliopo. Kwa hiyo ni muhimu katika kutufu. Kadhalika tumemaliza kutufu, ni sunna kuswali kwenye makamu Ibrahim. Umeweza kuswali kwenye makamu Ibrahim ni sawa. Naam. Hukuweza ni popote katika sehemu ambazo kwamba karibu na makamu Ibrahim au msikitini, sehemu yoyote ni sunna uswali. Na hii sunna tawafu, ukiswali mtana utasoma kwa siri, ukiswali usiku ni kama swala ya usiku utasoma kwa sauti. Baada ya hapo bila shaka utakwenda kufanya ikiwa ni tawafu ya umra au tawafu ya hija. Manake tawafu ziko aina tatu: kuna tawafu ya umra, kuna tawafu ya hija, kuna na tawafu ya sunna.
Ustadh, kidogo kidogo, sema pale utakuwa fanya tawafu, utakuwa peke yako au utakuwa na guide?
Naam. Naam. Mtakuwa na guide. Haya maelezo mtakwenda kupewa kisha kule. Hamutotoka kwenda ile mwambiwa sasa twenda kutufu. Kutufu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sawa? Haya maelezo hapa wapewa in general. Kule mwambiwa sasa twenda kufanya kitu fulani na kitu fulani chatakiwa kifanywe kitu fulani. Hii sasa ni kama ukumbusho. Unajua nikwambia kitu kimoja mzee. Hija ni kama kufundishwa kuogelea majini bila kuingia kwenye maji, kazi ya bure. Mwambie mtu inua mikono fanya yao, kazi ya bure. Akiingia kwenye bahari itampa tabu, lakini itaweza kumguide kidogo kuweza kukumbuka. Mwanzo mimi nilijengwa kisaikolojia kwamba mwanadamu hazami, ni yeye mwenyewe hujizamisha. Manake ule aogeleao wakawa juu juu na ule azamao wako sawa sawa, wakisimama pengine mpata upate hiyo kwani amekula mawe. Sasa hapa hukusaidia kile kiakili, manake mtu kama hajahiji huitukulia ile hija, itakuwaje mimi nitafanya vipi? Haina nitakuwaje. Kwani ukizunguka kwenye gari yako zunguka hii vile vile, tofauti tu. Hapa ina sharti ukizunguka zunguka Alkaaba uliweke mkono wa naam. Kuna nukta hapa muhimu. Tawafu yoyote ambao yaqubuhu sa'yu. Mwanzo amenikatiza mzee, nilisema tawafu ziko aina ngapi? Tatu. Kuna tawafu ya umra, kuna na tawafu ya hija na kuna tawafu ya sunna. Yani waweza kutufu sunna. Sa'i peke yake, hakuna kusai sunna. Sema hata na mimi nitasai sunna lillahi ta'ala, hakuna, utajichokesha bure, huwezi kupata thawabu kwa kusai hivi hivi. Hakuna sa'i ya sunna. Sasa tawafu, ima ile tawafu baada yake huwa kuna kusai. Tawafu yoyote ambao baada hu sa'yun ni sunna kwa mwanamume, al-ittiba' war-ramal, mambo mawili, kuifunga kiroba, sisi kibora, kuifunga kibora, yani ile nguo kuipitisha namna hii, bega la kulia liwe wazi, bega la kushoto liwe limefanya nini, limefunikwa, jambo la kwanza. Kisha jambo la pili, kwenda matiti katika zile tawafu tatu za mwanzo, ikiwa iko nafasi, ikiwa iko nafasi, kama iko nafasi utaona watu waenda matiti. Ni tawafu ambayo baada yake kuna kusai. Kwa nini nikanena namna hii? Saa nyingine sisi tukifika kule mwanzo kufanya tawafu al-qudumi. Tukifanya tawafu al-qudumi hutanguliza kabisa ile, haswa ikiwa twafanya hija, twafanya tawafu al-qudumi, manake ni sunna ukifika Maka mwanzo kufanya nini? Kuiamkia Al-Kaaba kwa kufanya tawafu. Nikimaliza mimi natanguliza umra kabisa, natanguliza sa'i. Mimi nimetufu tawafu ya sunna, lakini kisha nimesai sa'i ya lazima. Ina maana mimi baada nikitoka Arafa nikija nina tawafu bila sa'i, nina tawafu bila sa'i. Ikiwa una tawafu bila kusai hufanyi ile, wala huna kwenda matiti. Lakini ikiwa baada ile tawafu utakwenda kusai, una sa'i, Ni sunna kwa wanaume wavae alitiba, kisha wende matiti. Mwanamke si sunna. Na hapa ndo mtaka muyue mama zangu, kwenye ibada mmetakiwa msende mbio. Yeo wanawake maskini usikitisha, kwenye mikutano watatolewa wakimbie mbio, we ni haki yetu. We hata kwenye Maka umeambiwa usende mbio. Utaona kwenye sai pale wanaume henda mbio, mwanamke bal hata yule alofuatana na mkewe. Ikiwa sikize uzuri hapa, saa ingine mimi nimefuatana na mke wangu, sasa mimi ni sunna nende mbio, lakini kimuata mke wangu huyo, hii sunna itani cost mimi, tamzengea hapa na wengine wakezo zao. Wewe ukiwa wewe na yeye tu kumuona nkazi, au ukiwa kwenye watu ngao una mke mashallah na kimo, ngao ukiinua kitu ule haya, una mke kutoka Indonesia kama hapa utamzengea yeye. Sasa mambo kupenya penya kwa watu kumtafuta takuwa dharubu. Umeambiwa wewe pia usende. Angalia mwanamume ameondoshewa kwenda matiti kwa ajili ya kutunga maslahi ya nani? Mwanamke, mkeo, mamako, ukhti yako. Yaani yule mwanamke umekwenda na yeye, wewe ndo kama maharimu yake, wewe wafuatana na yeye na waogopa lao ukimwata waweza kumpoteza, ukaambiwa na wewe pia usende matiti. Kwa hiyo tuelewe ni tatu tu zile tawafu za kwanza tatu na ile sa'i za kwanza tatu, zile nyingine hakuna tena. Lakini kuna watu mashallah wati ana nishati kila akifika pale hata kwenda mbio. Si kila wakati twenda mbio. Kadhalika katika kusai sai, Mwenyezi Mtume swalla sallam alipoulizwa tuanze, naam,
Pole bwana. Je, kama mwanamke yajiweza na yeye pia aweza kwenda matiti, mkienda nyote pamoja?
wajua ibada nyingine hazifanywi kwa kuweza, haifanyi kwa kuweza mwanamke, kwa sababu atakiwa astirike. Mwanamke akaenda mbio kutaharaki zitu zingi, umefahamu? Si kila wanawake, umefahamu? Kwa hiyo kwa stara ya kuhusiana na mwanamke si masala ya uwezo, umefahamu? Na hikma hii iliwekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kugura zile tawafu zote zilizokuwa zikifanyika kabla ya Mtume hajagura kwenda Madina, ilikuwa hakuna masala ya ramli, alikuwa hakuna. Lakini alipokwenda Madina, walipokuja sasa Makureshi walisema kwamba Waislamu au hanatuhum humma Yathrib, homa ya Madina imewafanya wadhaifu, angalia hata kisai hawezi, hata kitufu henda. Mtume swalla sallam akawaamrisha an yuharwilu, wende waonekane kwamba bado wako active. Lakini mwanamke hakuna weza kunena hamu, angalia mwanamke lena lo borohoa, ndio mwanamke. Unataka mwanamke awe kama mwanajeshi? Kila mwanamke akiwa yeye taratibu taratibu ndio itakiwavyo, hasa mbele za watu. Sasa hatakiwi yule mwanamke kuonekana uko jaldi, yani uko active sana, yani amekazana. Hii ni yetu sisi wanaume. Kwa hiyo masala haiendi kwamba mwingine atatuambia huyu haswa bwana ndio champion katika masala ya mbio. Wewe kama wapenda mbio, lakini si hapa. Hizi si ziwanda za mbio za wanawake. Hapa ni wanawake watakiwa waende. Swala muhimu zaidi, maanake mtu mwingine ataketi afanye labda miskini wale wanawake hawawezi, au ni wale wazee wazee au nafikiri muda umeenda, nije kwenye nukta ambayo kwamba pia nimeilahidhi wakati mimi niko kule sana, sisi huikosea. Masala ya kwenda kutupa mawe. Masala ya kwenda kutupa mawe. Masala ya kwenda kutupa mawe, nafikiri naweza kuketi sasa. Kuna swala?
Liko
Aha.
Wakati swala.
hii
Au utaweka wakati masala?
tawaful umra kwetu sisi mutamati itakuwa ndio hiyo qudum ama ni vipi?
Wakati swala na wakati.
Naweza kulijibu wakati masala?
Sawa.
Mmeshalifahamu swala lako. Kutupa mawe. Kutupa mawe kuna aina mbili. Kuna kutupa mawe siku ile ambayo kwamba tumetoka Arafa, siku ile ya Idi, yani siku ile ya Idi. Unajua tukienda Arafa mwezi 9, alafu baada al-maghrib au baada al-isha, uzuri baada al-isha watu hutoka Arafa wakaja zao Muzdalifa wakaketi pale mpaka baada muntasaf al-layl, yani usiku ukisha kufika nusu watu hutoka pale kwa ajili ya kuja zao Mina. Usiku ukipita ule usiku wa kupambaukia Idi, kuna mambo mane Kuna mambo manne haya ndio yaanza kuingia wakati wake baada muntasaf al-layl, ambao wenyewe wameyakusanya katika neno ranhat, re nuni hete, rami nahri ran he halq te tawaf. Mambo manne haya ranhat, yani kutupa mawe yaingia time yake kuanzia nusu usiku, kisha kupita nusu. Yani wewe mathalan saa 7 ukitoka ukaja zako kwenye kutupa mawe, wewe wafaa? Naam, yafaa, wakati wake ushaingia. Sema Mtume swalla sallam alitanguliza, hakutoka yeye, alitanguliza wale wazee wazee na wagonjwa. Akhi, siwezi kila mmoja ni mzee. Hali ya hija iliyokuwa sasa ni ukipata chance fanya, usipopata mtu atakulaumu kwa lakini Mtume hakuambia watu wote. Lakini wakati wa Mtume halikuwa hakuna umma kama hunu, kisha hakuna process na program kama hizi za sasa. Sasa wapangiwa wewe ati nyinyi mtoka Afrika mwaliweza jua mtakwenda saa 6 ya mtana. Alokuambia kwani sisi saa 6 mtana uliona huzunguka tu kama ndazimu? Umeona tutapangiwa tutakavyo, watakavyo wao, hakuna azungumzao nukta hii. Lakini wewe ukitaka kwenda kufanya, maadamu Mtume ameruhusu baada ya nusu ya usiku, je, aliwahi kumkataza ambaye aweza akanena wewe usitoke? Mtume aliwaruhusu wale akamwambia nyinyi tangulieni. Ina maana na watu walikuwa hawakutangulia kwa sababu watu wote wapenda kwenda na nani? Na Mtume. Na mimi angekuweko yeye pia angependa, lakini wewe unataka kunikataza mimi, unataka niende na wewe? Sitaki kwenda na wewe. Kwa hiyo nusu ikishakufika muntasafil layl, yaingia wakati waweza kwenda kutupa mawe, waweza kunyoa, waweza kwenda kutufu time hiyo hiyo. Ikiwa wewe mwepesi waweza kuyafanya hayo na bado hukujachangamka. Lakini mara nyingi sisi vile kwamba haswa watu wa kwenda kwa mabasi, mimi huwahusia vijana. Vijana ikiwa mwaweza kutembea kwa miguu na akili yako iko sawa, maana kisha tushike mahala, waweza ukamaliza kutupa mawe ukauketizia ungojea watu kutukua, huisi uende wapi. Kuna watu hawashiki mahala kama ngamia, maana ngamia haisi boma lake mpaka umwambie ni hapa ingia. Sasa kuna na watu miskini hawashiki, haswa vile ukaona matenti yale yote yamefanana, huisi lako lipi. Lakini ikiwa waweza, kwa nini? Kilomita 18 si mbali, kilomita 18 kuzitembea, manake ukitoka wewe kule kitu saa 3 saa 6 wewe uko zako Muzdalifa. Ukitoka Muzdalifa saa 7 wewe saa 9 uko zako Mina. Utatupa mawe, urudi zako kwenye khaima, unyoe. Kutinda sisi zamani ilikuwa mtu utinda mwenyewe, siku hizi watakuwa wamewakilishwa wenye kututindia, umengojea tawafu. Sasa hii ni yaitwa, hii ni ile kutupa ramyul jamarat al-aqaba. Hii ni kutupa jiwe moja tu, ni lile moja tu twatupa. Siku ya pili sasa, siku ya Idi ya pili, sisi madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi yaanza baada zawal, lakini madhhabu ya Ahmad bin Hanbal na Abi Hanifa yaanza baada alfajiri. Na hii kauli wanazuoni hata wetu watukua kwa sababu wa uwepesi wa kufanya, lakini yaanza baada zawal na haina mwisho na haina bora ati bora ni kutupa mtana au kutupa usiku, bora ni kutupa pale utakapopata nafasi wewe. Mimi nilikuwa kwa sijaliwi kutupa mtana, siiti wazimu kutoka na jua lote lile, na ngojea usiku wa kumekuwa. Lakini ona mimi nikifanya vitu kama mimi, kwa sababu nyinyi mtakuwa mna magaidi wenu, usiende kwenda ukapotea kisha kusema ni ustadhi alituambia tufanye usiku. Lakini mwaweza wanawake, mimi nilikuwa nikitukua, nilikuwa waziri wanawake mimi huko, kiwatukua wanawake usiku nikaenda nao makini, kumeburudi, hakuna jua, hakuna zahma, nenda nao masaa matatu utakwenda, wengine nitatetate kidogo kidogo, lakini watakwenda watatupa wenyewe kwa raha. Manake chembecho watu wa kwetu, ule shetani utamuona huyu hapa, bali mtana zahma, hata humwisi shetani, waweza kumpiga mwendani wako ukaona wewe umempiga shetani. Sasa mwaweza wanawake usiku wa makini mkapeleka. Wajua ibada ya hija mpaka usacrifice, ujitolee, punguza punguza kulala, punguza sijui nini, lakini nachoka, nitaka kupumzika. Ni siku chache tu, ni siku maalumu tu. Kama hiyo Mina ni siku mbili tu, maanake hakuna watu wenye wapendao, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Hii si sana watu kuketi siku ya tatu kila mmoja saa robo atakuwahi, wenda wapi wewe? Utakwenda kuketi Maka tu, ungeketi Mina ukakamilisha. Ehe, na hapa niwaelezee Yafaa kutupa ni siku mbili au ni siku ngapi? Baada ya kutupa ile siku ya kwanza haimo. Ile siku ya kwanza tumesema ni ile ile usiku ile siku ya Idi, wengi hutupa wakati wa Idi, na ndipo pale uambiwe kwamba ile si Idi ya mahujaji, wewe utakuwa kwenye zahma za kutupa mawe, ila Idi watu tupa mawe, tupa keki, wewe tupa mawe. Sasa nataka tufahamu hizi ramiul jimari thalathi, yaanza siku ile ya Idi, Idi pili na Idi tatu na Idi nne. Mimi naweza siku ya Idi kwanza nisende kutupa, siku ya Idi pili nisende kutupa, siku ya Idi tatu nende nikatupe zote, na haiambiwi ni kadha, kwa sababu zile siku zote ni siku za kufanya nini? Sijui mmenifahamu hapa. Narudia tena, zile siku tatu zote ni siku za kufanya nini? Za kutupa tupa. Umefahamu? Sasa mimi naweza nisitupe siku ya kwanza, nikaenda nikatupa siku ya pili, nikatupa ya jana na laki sharti yake ni sio mimi kwenda kutupa nikashika zijiwe, si kila nguzo nzijiwe zingapi? Saba. Mmeshika 14, sawa? Nikatupa 1 2 3 4 5 6 7. Yali nini? Ya jana. Haya leo 1 2, nende ile. Si hapa mtupa saba, nende ile nikatupe saba, nende na ile nikatupe saba, kisha nirudi tena. Sasa tuko hapa, msinikoti vibaya, msinitafsiri vibaya. Yafaa kutupa ya jana na ya leo, na haiwi ni kadha. Nafaa nikiketi siku tatu kutupa ya jana na ya leo na ya sawa, lakini sharti yake ni hini: sifai nimekwenda siku tatu, kila nguzo nzijue zingapi? Saba saba. Saba mara tatu 21. Mmezishika sijui 21. 1 2 3 6 7, jana hiyo. 1 2 6 7, leo hiyo. 1 2 6 7, kesho shamaliza. Metupa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Makosa. Sawa, nitupe saba hapa, nende nguzo tena ingine nikatupe saba, nikamalize tena ile saba ya siku ya kwanza, nirudi sasa ya siku ya pili, saba hapa, saba hapa, saba pale. Tumefahamu hapa? Mimi naweza siku ile si twenda kutupa, mimi nitatupa kesho, za leo na kesho nitatupa kesho, haina neno. Sema tufanyaje? Tufahamu vizuri, yafaa kama yafaa time yoyote kwenda kutupa, hakuna time. Mtume swalla sallam alianza time fulani, lakini yafaa kutupa time yoyote. Mimi nataka kwenda kutupa usiku, nenda sema sunna kutupa mtana. Haikuambiwa sunna kutupa mtana. Sunna ni kutupa baada ya wakati kuingia. Atakaye kutupa usiku ni sawa sawa, atakaye kutupa mtana sawa sawa. Atakaye kutupa usiku kama kuna baridi atapambana na baridi, atakaye kutupa usiku kama kuna joto hatopambana na joto. Ni wewe angalia ile timing yako. Ibada za hija mara nyingi kuzifanya usiku huwa kuna makini zamani, ila kutufu sasa usiku ni zahma zaidi. Pia ni wa advise kitu kimoja, hija ni timing, haswa kutufu. Kwa hiyo kila mmoja unena time hizi kunjaa. Ukitaka wewe kufanya tawafu kwa makini, ngoja watu wamaliza kuswali dhuhuri saa 8, kila mmoja ukimbilia kufanya nini? Kula na kupumzika, ndio utapata time nzuri. Lakini ukisema na mimi nitakupumzika na mwenzani wako kule kule anena lile lile, nitafanya saa 10, nenda ukaangalie balaa. Nenda ukaangalie balaa. Nitafanya usiku. Usiku ndo hakuingiliki. Usiku wataka wewe nenda kwenye saa 5 mpaka kwenye saa 7. Saa 7 watu huja wale wataka kuketi itikafu kwa ajili ya kuswali alfajiri. 5 mpaka saa 7 hapa ndo utapata time nzuri. Wale waliomaliza kuswalisha wakatufu sasa watoka, ndio utaingia time nzuri. Lakini hata wewe utakufanya tawafu baada ya kuswaliwa swala ya faradhi yoyote, utakula dharubu. Baada ya kuswaliwa swala ya faradhi yoyote. Sasa hija ni lazima uitolee. Zile time za kupumzika umezoea wewe ndo ziate, ndio ufanye ibada. Kwa hiyo napenda sana mamama, jitahidini mwende mkatupe nyinyi wenyewe, mwaweza mkaenda mkatupa mdogo mdogo, mwaweza namna hiyo, kama ngalao si yeo. Lakini sasa ikiwa masala ni haya kutoka siku ya pili, haya ndio masala Manake nawe yatakiwa jua lisikuzamie na wewe uko kwenye Mina. Jua likikuzamia ubidi ubaki pale. Sasa siku ya pili, faman taajjala fi yawmaini, ni kwamba atoke kabla jua hali yamalizika. Arafa, sunna kuingia Arafa, sunna kuingia Arafa ni kubaila dhuhur, yani kabla ya dhuhuri uingia Arafa. Lakini kawaida watu alfajiri wakiinuka hutabaelewa wakati wa Mtume swalla sallam walikitoka Mina, manake sisi siku ile ya kesho ni Arafa, watu hulalia Mina. Mtume swalla sallam alitoka baada ya alfajiri kweli, lakini alitoka kwa miguu. Sisi hutoka kwa magari chap chap, umeshafika zako, na pangine hata alfajiri bado wewe uraushwa. Nikwambia ni system mpango, utasikia gari namba fulani, haya tayari gari lenu, sijui nini hii yaitwaje, haram hii yaitwaje, sijui kata maina sio Hashimi, Al Hashimi, gari namba fulani, haya tayari. Bana, Mtume haenda time kama hiyo, hawene na Mtume haenda, utakwenda kwa miguu. Ubidi lazima ufuate nidhamu za mipangilio wale walopanga kule. Lakini nitakalo kulielezea ni hili. Kuna watu huwa wanahamu kwenda kusimama Jabalur Rahma. Kuna watu wapenda hata kwenda Jabalur Rahma, watakwenda kufanya nini? Wewe utakwenda kufanya nini? Nani alikwambia ukisimama Jabalur Rahma ndio dua subo? Yaani Jabalur Rahma ndio imeekeleana na arshi moja kwa moja. Nani alikwambia? Mtume swalla sallam alisema waqaftuha huna wa Arafa kulluha mawqif. Mimi nimesimama hapa tu, lakini hii Arafa yote nisema, kwa sababu Mtume alikuwa hawezi kugawanya miguu yake ikaenea yote Arafa. Lazima awe na mahala, na kwa kuwa pale Jabalur Rahma ndio mahala pako juu wakati wake Mtume swalla sallam, ingawa sasa yao kuna sehemu kuko juu zaidi, kuna mahala kumechongwa majabali vizuri. Sasa Mtume alisimama pale, haimaanishi kwamba pale ndio asimama au maanake utaona mtu akuuliza uliwahi kwenda Jabalur Rahma siku ya Arafa? Nkosa Arafa. Alikwambia mmekosa Arafa nani? We pale uliopo ilazimishe. Na ni uzuri kutaaradh lishamsi siku ile ya Arafa, yani baada ya saa 10, 11 namna hii, toka kwenye hema, keti sehemu wazi, jua na wewe likupige hapo, mumlilie Mwenyezi Mungu. Wale waonao kuomba kwa pamoja ni sawa sawa, aonao mtu ataka kuomba peke yake, manake pengine weona ukiomba kwa pamoja kuna jambo mimi nitaka niliombe, wale hawatoniombea. Kila mmoja ana maombi yake. Sasa ona, nikienda kule wale maombi yao hawatoniombea lile nitakalo mimi, keti. Lakini almuhimu usijishughulishe, haswa baada ya swala alasiri. Avoid, yani kata mawasiliano na waja, unga mawasiliano na nani? Mola wako. Unga hapo ndo wakati wa kuunga. Na alhamdulillah naona maraini kuna ndugu zetu kina Idarus na Ahmad Muhsini pia watakuweko inshallah, tutarajia wenye kutuombea watakuwa wingi. Nukta muhimu nilikuwa nimeisahau. Ndugu zangu, nyinyi mwenda Maka, mjue nyinyi mwenda kutuwakilisha sisi. Kwa kadri ya uwakilishi wako kuombea wenzako, ndo kadri ya kujikreatia wewe nafasi kwa Mola wako. Usiwe hamu wewe, ya Rabbi mimi, ya Rabbi mimi, ya Rabbi. Mungu amekupeka niaba ya wengine. Mungu amekuchagua ni niaba. Ukiwa hodari kuwakilisha, Mungu atakuchagua tena. Lakini ikiwa wewe ni una umimi, mimi ya Rabbi, ya Rabbi mimi, ya Rabbi mimi, ya Rabbi, ombea wenzako, watoto wetu ya Rabbi huko Mombasa, wazee wetu, mashehe zetu, sijui nani wetu, viongozi wetu, wafanye wema. Wewe ombea wenzako sana na utaona kufaulu kutakuwa vipi. Lakini ikiwa saa zote utakuwa keti mimi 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 mimi, nyinyi mumetumwa kwa, yani ni kama wale wabunge waenda bunge la serikali na nyinyi mwenda bunge la Mungu, mwawakilisha kila asokwenda katika Waislamu ulimwenguni. Wewe ni mwakilishi, kuwa hodari, kuwa mzuri wa kupokea ule uwakilishi. Nafikiri nikomee hapa kwa sababu mingi mtakuja kuelezewa pale. Sasa mnataka kuingia kwenye ground floor, na hii ndo huwa ni uzuri zaidi wakati sasa mnataka kuingia katika amalia. Sasa mnaita theory au mnaita practical. Sasa ndo mwambiwa haya, sasa tunaenda kufanya kitu fulani, tuwe na kitu fulani. Swala lako, naam, tawaful qudumi. Tawaful qudumi yaitwa si tawafu umra.
Tawafu alqudumi si tawafu ya umra. Tawafu alqudumi ni ya mgeni. Hii nimeitwa kudumi manake ni dhaifun kadima ila almasjid alharam. Hii ni tawafu alqudumi, ni kwa alokuja kufanya umra, ni kwa alokuja kufanya hija, ni kwa kwenda umealikwa tu Maka, wewe umealikwa mkutano Maka, sawa? Kuna mkutano wa viongozi umekwenda, ni sunna ukafanya tawafu, yaitwa tawafu alqudumi. Sasa umra ina tawafu yake ya umra, hija tawafu yake yaitwa tawafu ifadha au tawafu rukni, na imeitwa tawafu ifadha kwa sababu yenyewe yaja ni baada thumma afidhu min haythu, umefahamu? Ndio ikaitwa tawafu ifadha, yani ni tawafu ya watu waliokuwa afadhu, fa idha afadtum min Arafatin, wametoka Arafa, ndio hii tawafu ikaitwa. Manake hii tawafu hii huwezi kuitufu ikiwa hukusimama Arafa, ndio tawafu ifadha. Sasa tawafu alqudumi ni tawafu ya kila naingia Maka. Sasa wamekhtalifiana wanazuoni, mimi nimeingia naanza kutoka mmesahau kitu, mmetoka Maka, yani mmetoka kwenye ile haram, nikasahau nimesahau simu yangu hoteli, nikiingia tena natakiwa kufanya tawafu alqudumi. Ona kuna tawafu alqudumi na tawafu alwadaa, vitu hivi viwili hivi vyote havifungamani na tawafu ya umra wala havifungamani na tawafu ya hija. Hizi ni kwa ajili ya kila alokwenda kufanya kwenda kuitembelea Masjid al-Haram ni sunna. Wewe ukiingia msikitini ni sunna ufanye nini? Ukiingia msikitini ni sunna ufanye nini? Ila Maka, msikiti wa Maka hakuna tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid yake ni tawafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia tahiyatul bait at-tawaf, kuiamkia kuisalimia ile Al-Kaaba ni kuitufu, ile inaitwa tawaful qudumi. Tumefahamu ha? Naam.
Tofauti ya hii mipaka, kuna mipaka ya miqati, kuna mipaka Maka, ni vipi patikana wapi mpaka
Ameuliza
na natija zake, ni faida zake nini? Kwa kuna mpaka wa Maka na mpaka wa miqati yani.
ustadhi ameuliza suala tofauti ya hii mipaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Hii mipaka niloiweka ni ya hao nilowekea, na kila ule atakaokuja kupitia hiyo sehemu, hata kama hatoki hiyo sehemu, mathalan Yalamlam, sisi hatutoki sehemu za Yaman, lakini tupitia sehemu hizo, itabidi mpaka wetu ni Yalamlam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiwekea hii wakata au akata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliyeka mikati Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bordering hizi hufai wewe kuingia katika ibada ikiwa umekusudia kwenda Maka kwa ajili ya ibada bila ya kuhirimia kwenye hii mipaka. Kwa kuwa sharia ya Uislamu yapenda nidhamu, ikaweka jamanini, nyi mmoja wa kufanya ibada ya hija au ibada ya umra, ikiwa utapitia mahala fulani, basi hakikisha uwe na nia ya kuwa wewe uenda kufanya hilo jambo kabla hujaipita ile boda. Kuna mipaka yaitwa ni mipaka ya hija na mipaka ya umra. Mipaka ya umra kwa aliyoko ndani ya Maka ni tofauti na mipaka ya umra kwa aliyoko nje ya Maka. Tukiwa nje ya Maka, mipaka ile ile ya hija ndio mipaka ya nini? Ya umra. Mathalan, huwezi kutoka wewe Madina umekusudia Maka kwa ajili ya umra, lazima utahirimia Dhul Hulaifa, ni mbali na huu ndo mpaka uliokuwa mbali katika mipaka yote. Sasa haitakiwi wewe upite sema lakini mbele sintapata tena mpaka mwingine. La, madamu mimi nimetoka sehemu ambayo kwamba mathalan kuna sehemu kuna mipaka miwili imefuatana, hunu ingawa haifuatani kwa kulingana, lakini umeona mathalan Dhul Hulaifa na Maka takriban ni kilomita 400 na Qarnil Manazil na Maka ni takriban kilomita 300 uko kinyume. Ukasema mimi nikifika kwenye Qarnil Manazil au nikifika Yalamlam, Yalamlam haizidi 110 Yalamlam, mimi nitahirimia Yalamlam, sifai kuupita mpaka kwa kukusudia mpaka uliokuwa mbele, sifai. Nikisha kuupita mna mawili, ima nirudi au mfanye nini, utinde. Mmeshindwa kutinda, ni ile ni kufunga siku tatu au siku tatu ukiwa kule na siku saba idha rajatum, ukisha kurudi kwenu. Sasa wewe una na sukari, si mwenye Ramadhani huifungi, Utafanya lile uliofanya Ramadhani, na hii nukta alikuwa tumesahau. Sasa ustadhi, mimi sifungi Ramadhani, tafunga kwa ajili ya hija? Wewe saumu yako ya Ramadhani nini? Sasa mimi saumu yangu ya Ramadhani utoa kibaba, basi na huku utatoa kimama. Vile vile utatoa kibaba kama ulivyokitoa kwenye saumu ya Ramadhani. Yaani lile ulifanyalo kwa ajili ya Ramadhani lifanye kwa ajili ya. Kwa hiyo ama ukiwa kwenye, mimi sasa nimeingia Maka, sisi tutakwenda Maka inshallah. Mimi najihesabu na nyinyi inshallah tuyui wa madhalika ala Allah biaziz, nijipe moyo. Sisi tutakwenda Maka, tutahirimia kwenye mipaka mwanzo kufanya umra. Mimi nimemaliza kufanya umra, niko Maka. Kwa mfano hii ndo mfano utaingilika vizuri. Tumetoka zetu Arafa, tumekuja zetu Muzdalifa, tumekuja zetu Mina, tumetupa mawe, tumemaliza siku za kutupa mawe, tumekuja Maka tukatufu, sawa? Tutakuwa tumemaliza, si ndio? Simu huku Maka huku Mina tulifanya mambo mangapi? Mawili. Tulinyoa na kufanya nini? Na kutupa mawe, sawa? Lilobakia ni kufanya nini?
Tawafu na sa'i.
Tawafu. Kama mimi sai mapema tawafu, bado tawafu rukni, sawa? Nikisha kutufu mimi insha tahallul thani, khalas mimi niko huru. Niko huru, nataka kufanya umra. Nafasi fai? Nafasi fai? Nafaa kufanya umra. Nende wapi? Sasa hapa kuna mikati ya wenye umra wakiwa ndani ya Maka. Mimi nataka kufanya umra, niko ndani ya Maka, yani niko ndani ya haram. Kukusudia Maka, yani niko ndani ya haram. Maka ni ndogo kushinda haram. Haram ni kubwa zaidi kushinda Maka. Kila Maka ni haram, lakini si kila haram ni Maka. Maka ni ndogo kushinda haram, haram ni kubwa zaidi. Sasa mimi nataka kuhirimia, sasa nataka kufanya tena umra, na mzee wangu nataka kufanya umra, mimi mwenyewe nataka kunifanyie tena akiba. Sasa ndio pale nenda zangu Masjidi Aisha, kwa sababu mimi nimekusudia kufanya ibada ya umra na mimi niko ndani ya nini? Ya Maka. Lakini nimekwenda Jidda, nataka kwenda kufanya umra, nitahirimia kwa mipaka iliyoko nje ya haram. Nifahamu ni vizuri. Mimi narudi Maka, lengo langu narudi nini? Kwa sababu kuna watu watakwenda Jidda kufanya shopping. Mimi narudi zangu hoteli. Sawa, rudi tu, huna haja kuhirimia. Nikifika Maka, ya nini nenda zangu hoteli, si afadhali nikafanya umra? Nunua ihramu, enda zako Masjid Aisha ukahirimia, kwa sababu niliingia Maka nia yangu sikufanya umra. Jamani, mmenifahamu hapa vizuri? Lakini umetoka Jidda ukasema mimi nenda zangu Maka kufanya nini? Umra. Mimi nikienda afadhali nifanye umra. Valia ihramu ndani ya Jidda. Utavalia ihramu ndani ya Jidda, utoke na wewe huku umeshahirimia, ndo uende zako. Sio nene nikifika Maka naenda zangu Masjid Aisha. Umepita mikati wewe. Umefahamu swali? Naam. Kuna swala jingine? Naam. Naam. Naam, Mash'ar al-Haram. Mash'ar al-Haram hii naam, iko Muzdalifa. Na hapa pia napenda kutanabahisha nukta moja. Sisi tukisoma chuoni huambiwa walmabitu bil Muzdalifa, tafsiri yake na kulala. Mabiti si kulala. Mabit bata, katika hadithi Mtume swalla sallam atuambiaje? Wa ainun bata tahrusu fi sabilillah, na jito lililala likilinda, alalao hulinda. Bata ni kufanya kitu chochote usiku, uambiwa wewe bata. Bata tafalu kadhaa, yani kile kitu umekifanya wakati wa maana. Utakuta mtu ukimzungumzia ngoja nilale, hey, alikwambia wewe lazima ulale nani nini? Chuoni alikifasiriwa wal mabitu bil Muzdalifa, na kulala. Sasa yeye maskini hana usingizi, lakini amesoma kwamba wal mabitu bil Muzdalifa, na kulala Muzdalifa, na kuweko Muzdalifa wakati wa usiku, ndo maana yake, na kuweko Muzdalifa wakati wa usiku. Wa ila utajisumbua miskini, usingizi haui, wewe una hamu, wataka kwenda kupambana na Mina huko, na watu hutiwa zitisho kwamba hey, kutupa mawe hapo hapo ndio kwa kwenye we dharubu. Na pengine ukitaiwa tukio lilotukia basi ukawewe hey, ya Rabbi stara, ya Rabbi Mungu, hey, Mungu atatupeka salama. Hakuna zishindo, lile tukio Mungu alitaka tu litokee, Kuonesha hata katika jambo la Mungu kuweza kutokea matukio, wewe usipange lako ukaona likitokea anahusudiwa. Ha, Mungu amehusudiwa na nani? Mungu kwenye jambo lake la kutupa mawe, jambo la nani lile? Si la serikali, si la lolote, lakini Mungu amelipatisha jambo kama lile ili na wewe kwako ukitokea na jambo lolote useme mahasidi amenifuata, sijui na Mungu naye amefuatwa na mahasidi gani? Sasa tutakwenda Muzdalifa hapa. Hapa Muzdalifa watu uketi mpaka baada ya muntasaf leili, usiku kisha kupita kwa zile time watu wanazopewa. Wengine hufika nusu ya usiku bado wako kwenye magari, magari yasimeme tu. Yaani wewe ukienda kwa miguu uweza kufika Muzdalifa na wale uliotoka kwenye mabasi bado hayasikilia. Maana gari kule huwa namna hii ni mkoyongo kama treni. Hivi hivi zifuatene tu taratibu. Sasa mkitoka Muzdalifa hapo hapo mbele kidogo tu ndo mtapambana na Mashari al-Haram. Mkitoka Mashari al-Haram mtapita sehemu kuna Wadi Muhassar, kuna sehemu mtakuwa kipita mkiambiwa ikiwa kwa mato, wengine za usingizi kila mahala yeye wa ulele, lakini utakuwa ukiambiwa hapa tupita mahala fulani, hapa tupita mahala fulani, hapa tupita mahala fulani, mwapewa zile. Na ni muhimu mkipata nafasi jamanini, zitembeleeni athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aibu mtu aende Maka asijue Mtume alizaliwa wapi, Mtume alilelewa wapi, Mtume alikulia wapi, Mtume alikuwa akiabudu sehemu gani, sehemu gani Sayyidatuna Khadija alikuwa akimpatia chakula Mtume. Nenda uone hoyo Khadija Mtume alikimtaya, kumbe alikuwa na haki. We mwenyewe guess, mwanamke wa kisasa, hiyo sehemu akitoka na Khadija anaoketi mpaka anapompelekea Mtume chakula sallallahu alaihi wasallam, utajua kwamba kumbe Khadija alikuwa na haki. Mtume amtaje namna hiyo, Khadija, Khadija, Khadija ni mbali naam naam na Aisha kuwahi Maka, si uta Maka na Aisha wake Madina, ukienda Madina mtatafuta. Na Aisha Maka alikuwa hana athari, athari ya Maka yote na Khadija ndo aloipata. Hakuna alopata tarehe na Mtume katika wake za Mtume Maka ila na Khadija, bakhti yake. Sasa uone zile sehemu, uende ukaliona ile jabali Mtume alolipanda wakati hono hakuyatengezwa, hali ni hiyo. Sasa kumetengezwa, utajua kumbe jamani, ni sisi Uislamu huulia magoma, lakini umekuwa kwa dharubu. Mtume alikula taabu, hakuna maibaridi. We usimeme tini huangalia kule na usikia kisunzi, haungepandishwa kwa yu, si ungesikia kufa. Wallahi ni muhimu sana kuzitembelea zile athari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukifika Madina ndio usiulize, Mwenyezi Mungu atawafikisha salama. Naam, kuna swala? Naam.
Reporting time, departure time.
Baadaye.
Hayo mimi simo. Naam.
Ile irtiba kuweka bega moja wazi, tuambia katika lapsi za tatu za mwanzo peke yake.
Naam. Naam. Ikiwa unasai baada yake, ikiwa utasai baada yake, zile za mwanzo ukimaliza wajifunika kama kawaida.
Ndio. Kwa hivyo si mpaka umalize saba ndio uji.
Makosa ile.
Tayeb.
Kwa sababu hutakiwi wewe hii sehemu iwe wazi, lakini ile kwa ajili ya zile shauti tatu zile za mwanzo ndio waweka namna ile.
Asante.
Naam.
Katika masala ya tukiwa Mina ama tukiwa haswa Arafa, tutakusurisha na kujumuisha sala.
Naam.
Hii nia ya kufanya kasra na kujumuisha, watu wengi huwa ama sijui huko pia tutapewa mwongozo, tutatiania na yao.
Utaambiwa wewe ukifika Arafa, wewe utaambiwa namna ya kuswali. Sasa mtaswali hivi. Je, huku kujumuisha na kukusuru ni kwa ajili ya nusuka au kwa ajili ya safari? Pia utaelezwa. Umefahamu? Ila mimi nikupe kaida moja. Nia ni nia. Mtu sasa yao mtu akikuuliza bwana utakwenda mahala fulani, sina nia. Huna nia ni hiye, kuwa na nia ni hiye, na kutokuwa na nia ni yani huyaazimia. Ingawa Kiarabu kifikihi kuna tofauti baina nia na azma, lakini sisi Kiswahili si kuazimia. Maana hivi sasa ukimuuliza mtu bwana, vipi mara yenu enda hija, akwambia sina azma, na mwingine atakwambia sina nia. Wote lengo lao ni moja, lakini Kiarabu azma na nia ni kitu tofauti. Azma ni zaidi ya nia. Nia tu nkutie hivi, azma sasa khalas, nimeamua sasa.
Azma ni daraja kubwa kushinda nia. Sasa nia siku zote ni qasd, ni kukusudia. Ukikusudia jambo, mimi wewe unaposwali lengo lako ni kukamilisha, ni kukusuru? Lengo lako ni kukamilisha, ni kukusuru? Mimi ninaposwali naswali ni alasiri, ni adhuhuri, hiyo ndio nia. Lakini pale ninapozungu kuitaja ile nia huwa nina hakika hata na nimetaja si nia tu. Umefahamu? Na ndipo pasa nyingine utamsikia mtu huyu alikuwa kuanzia mbele nia yake si nzuri, na sasa imedhihiri mwenyewe amefanya nini? Ameyataja. Sasa kule kutaja mkuithibitisha ile nia. Tumefahamu ha? Ha, kuna suala? Nafikiri hakuna suala sasa. Sasa wenyewe Waarabu kwambia idha hadhara al-aklu ghaba al-aqlu.
Swali talbia taianza wapi?
Naam. Talbia utaianza baada ya kuhirimia.
Kwenye ndege.
Angalia mimi nimekujibu swala vizuri. Tutaianza wapi? Utaianza baada ya kuhirimia. Sasa niulize, tutahirimia wapi? Umenifahamu ha? Wewe umeniuliza talbia tutaianza wapi? Nimekwambia talbia yaanzwa baada ya kuhirimia. Kuhirimia utahirimia wapi sijui. Utahirimia Nairobi, utahirimia ndege ni kutoka Mombasa, ni Addis Ababa. Pale watu wakakwambia sasa ni wakati jamani, ni haya tuhirimieni. Mkisha kuhirimia, yeye yule anawaambia tuhirimieni, hata utasikia akianguka nayo ngoma labbaik Allahumma labbaik. Na wewe utakuta watu pengine kwenye ndege tayari wao washa kula vitu vyao, washahirimia. Kuna watu mashallah huhirimia hapa hapa. Sawa. Kwa hiyo talbia yaanza baada ya kuhirimia. Utahirimia wapi? Pale ambapo mtakao kuambiwa sasa mtahirimia. Naam. Vaa belti haina neno, lakini nikwambia kitu kimoja, unapovaa belti usiate wazi, ile ikiwa haina senti ifinike, waila utaitafuta hii belti imetoka vipi. Hakuna mahala kuna watu ni mahodari kwa kukata belti kama kwenye kutufu kabisa. Nakwambia tena, ukivaa ile belti kubali mawili, ima ifinike ikiwa ina pesa au usiitie pesa, waila kisha utasema watu wakuja kwa Mungu. Si kila mmoja anakwenda kwa Mungu, wengine wanakwenda kuzengea cha kumjepea Mungu. Umefahamu? Belti haina neno. Naam.
Wapi tena khiti katika viatu?
Auliza, sisi wanaume hatufai kuvaa nguo iloshonwa hali ya kuzunguka, kuvaa kitu chochote kilozunguka kama nguo, kama nguo. Manake saa twafaa kuvaa pete imezunguka, yafaa kuvaa, lakini viatu zikipita mato mawili ya miguu, wengine wasema la, kikiwa kimezunguka na kimefinikwa kama hofu. Yaani kuna hizi viatu za zamani sisi tukiita kamba shuzi, ziatu za bawaba, kiamu itwa ziatu za bawaba. Sasa sisi uta ziatu hizi za uzi za kufunga namna hii, sijui. Almuhimu makoshi au mabuti, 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 mwanaume tuweke kando. Sharifu Mari, umesikia
Hikma yake nini?
kukatazwa nguo ya mzunguko?
Jawabu.
Hikma yake ni kama tulivyokatazwa suruali. Wajua lengo la hija ni kutoka katika maalufati. Mimi nimezoea hichi, waweza mimi nitaka uje kwangu vile ambavyo wewe hukuzoea. Usivae kofia, usifinike kichwa, umeambiwa usifinike kichwa. Siku zote wewe uonekana na kofia, huko watu watakutunda uzuri. Kumbe huyu impendezao ni ile kofia, akivua kofia hangaliliki. Naam.
Kuna mmoja uliza mfunge bendeji, sio bendeji ile au mwana kisigino, ile bendeji ile.
Asema amefunga bendeji angal, au kwa ufupi tuseme kuvaa angal. Wajua haifai kuzunguka chote, kama guu lazima lisizunguke lote. Angal bendeji haina neno, kwa sababu kwanza si nguo, kwanza si nguo. Mimi naweza kuvaa angal lile la goti, kwa sababu kwanza si nguo, haivaliwi ni nguo, yavaliwa ni nini? Ni kama tiba. Haifai kuvaa nguo. Tambia chupi, chupi ni nguo, chupi ni nguo. Angal nimekwambia mimi saa, soksi hufai.
Soksi yavaliwa kama nguo, umefahamu? Lakini angali yavaliwa ni kama tiba, haivaliwi kama nguo. Mwanawake, kuna mwanamke mwenye swala au mtaulizana nyinyi kwa nyinyi huko? Naam. Pampers. Ewa. Pampers sasa.
Sasa hiyo socks ikiwa waivaa kwa sababu ya blisters.
Misters nini?
Blisters kama kuunguka.
Malengelenge
Malengelenge. Wajua kuna kutumia kitu kwa ajili ya tiba, sio kwa watumia ni tiba, sio watumia ni kwamba usidhurike. Kuna kutumia vitu kwa ndia mbili. Mimi natumia ndo tiba yangu. Mimi natumia nisije nikadhurika, protection, kinga. La, kinga haifai, lakini la nimedhurika, natumia ndio tiba, haina tatizo. Kama kuvaa nguo ya hariri haifai kwamba navaa nguo ya hariri nsiingiwe na tawa. Mimi na tawa mwilini, navaa nguo ya hariri pate kuwafanya nini? Kuwatoa, hapo yafaa.
Kama ile mgonjwa ya Pampers na anakwenda kufanya tawafu iko ilitoka.
Pampers. Naam. Asema hukumu ya Pampers. Pampers tumenena mwanamume hafai kuvaa nini? Chupi. Sasa Pampers si kama chupi, zaidi ya chupi Pampers. Sasa mtu ana tabia kutokwa na mikoyo saa zote, na katika sharti ya tawafu ni uwe tahara. Hapa kuna nukta alikuwa nimesahau kuitanabahisha. Je, tukenda hija sisi hubadilisha madhehebu? Manake kunaambia sasa sisi wanaume huku nyuma tuambia mashehe katika yenye kutangua na udhu ni kumdara mwanamume, kudarana mwanamume na nani? Mwanamke, iltiqa'u basharatai rajulun wa imra'atin, rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyeni, si ndio tusomeshwa hapo chuoni? Mwanamume na mwanamke akigusana hakuna udhu. Tukaenda Maka tubadilisha madhehebu? Hatubadilishi madhehebu. Kwanza ni kueleze kitu kimoja, si kila anayetufu dara watu, kwani kuna watu tembea na mikono namna nini? Kisha hatuambiwa sisi na sharia, mtu akikudara uzunguke, mume ni mke, mume okay, wewe endelea, takiani kuyua. Pili, sisi madhehebu yetu Imam Shafi kuna nasi yasema yantaqidhu almasu duna almamsus, anayegusa wewe usimguse mtu tu. Kwani wewe lazima uguse watu? Wewe usiguse mtu, akugusa mate yeye atajipanga yeye. Wewe usiguse mtu, hakuna kubadilisha madhehebu. Nenda na madhehebu yako. Sisi tumefanya tawafu mara kadhaa na madhehebu yetu, sikukumbuki mimi mtu kunigusa wala mimi kumgusa mtu. Hewe utakuwa ukitembea utakumgusa huyu, utakumgusa huyu, atakuguswa na huyu. Umefahamu? Sasa masala ya Pampers. Masala ya Pampers, ikiwa mimi nimevaa kwa kama hayo, nina maradhi mkojo hautulii, hukumu yake ni hukumu ya kuswali. Kwanza ni navaa ni sharia, sio ndo kaitia Alkaaba tena koyo lako wewe. Vaa utasamehewa kwa sababu umevaa. Tumesema wewe wavaa ni kwa ajili ya nini? Dharura, waruhusiwa. Na kutufu kwako ni kama hukumu ya kuswali. Yule anayeswali atoka na mikoyo hutawadha akaswali kabisa, na wewe tawadha, shuka ufanye nini? Utufu. Sio ngoja niingie mimi mwanzo choni, wewe ingia wa mwisho. Ukitoka wewe ndio watu wafanye nini? Watoke. Sio wewe ungie mwanzo ukiketi mpaka watu wakimaliza Pampers nimea koyo. Wewe ingia wewe mwanzo, wewe ngojea watu mpaka mwisho, ingia wewe, vaa Pampers. Haya, lile koyo litakalotoka mpaka utakaporudi usamehewe. Utatufu na koyo lako wewe, ni maradhi kama namna ya kuswali. Ukimaliza khalas utakuwa umesamehewa. Naam. Naam.
yafaa kutufu ama kusai na
Yafaa kutufu. Naam.
viatu zikiwa zisafi, pengine una viatu za kutembea nje alafu na hizo special, manake kule sai.
Nataka nikupe siri moja.
Naam.
Haswa kule sai kweli huumiza zile tiles zake. Kufaa yafaa. Kufaa, lakini kuwa makini na viatu utakavyovitukua. Usiku ukisimama Safa uiona mwenyewe umesikilia Marwa kwa kuteleza. Huyainua hatua viatu zenyewe zimeslide. Kuna hatari. Umefahamu? Kufaa yafaa, na kweli huumiza hasa zile tiles na baridi, na ukiwa huyazoea kutembea na kulitia akilini. Lakini usipolitia akilini kwamba wewe utembea baina Safa na Marwa hata hutambui. Lakini ukimaliza utahisi miguu kwamba we yeye umepambana na ardhi ngumu. Ajabu kwenye kutufu. Kwenye kutufu waweza kutufu, mimi nimewahi kutufu yu ile.
Ni raundi kisawa sawa, lakini husikii dharubu kama zile dharubu za sai. Wafaa kuvaa. Naam.
Wakati tukimaliza umra, si tukiingia tuwafanya umra, tukishamaliza kuna siku mpaka kufanya kuanza yaumu tauria, kuanza haji. Sasa twaweza kuwafanyia umra
Ukifanya ukishakufanya ile tawafu ile umra ulioifanya ni ya haji mpaka umalize hija. Naam, ndo utafanya.
mpaka umalize hija, ndio utafanyia watu wengine. Na hao wenye kufanyiwa wenye haki kina nani? Waliokufa pekee yake ama wagonjwa pekee yake?
Wale uweze kumfanyia kama mimi yao hapa ukanena nitamfanyia shekhe langu. Wafanyia kufa Shakahola. Ufai kumfanyia kwa ila maadhub. Maadhub ni mtu asoweza. Maadhub ni yule mtu ambaye hawezi, yani ameparalyze. Hawezi kufanya ibada au yani haiwezekani kwenda kufanya ibada, waweza kumfanyia. Lakini uhai ni mtu mzima namna hii nini, maskini yule ana tamaa ya kwenda hija, hakuna, hafanyiwi. Ngoja afe, omba Mungu akifa uende tena umfanyie.
Mwambie wana passport.
Sasa waombe watakuganywa. Naam.
Na swali mimi, kwa mfano kama kuna mask umevaa na wafanya tawafu, haifai, sio?
Mama mask. Mask. Mwanamke hatakiwi afinike uso, haswa kiwa ni kile kitu kitaambatana. Waweza kuvaa, mnahitaji zile chepeo, sisi huita chepeo, kepo. Kisha ile ninja ikateremka namna hii, isikuguse direct. Umefahamu ha? Isikuguse direct.
Kwa hivyo usifinike uso ukiwa una tawafu.
Wewe ukishakuhirimia mwanamke hafiniki uso. Hafiniki uso. Itolee lillahi ta'ala. Naam. Usiwe na wasiwasi mama, hakuna wenye kuangalia angalia watu. Na Mungu humtukua ya mtu kwa ile haya yake alionayo.
Nia yangu ni hiyo tu, kama sababu kuna ugonjwa na
Inshallah angalia mama. Mama nikwambia kitu, immunity Mungu anaoiweka kwa ajili ya hija. Manake kama kuna maradhi hulepuka kwa msongamano, ingelepuka kwa hija. Ushawahi kusikia kuna mwaka maradhi yamelepuka? Haitokei. Ile jambo la Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujawahi kutokea maradhi. Watu kwambia ukimaliza hija watu sikia kikohozi kwa kuna maji baridi.
mimi najua nishaenda umra, najua hayo mambo, lakini nauliza watu wajue tu.
Mimi napata information kuwa kuna infestation ya sore throat na flu.
Basi sendre.
Kwa hivyo chukua dawa,
Angalia yenyewe ile Maka yenyewe ni dawa.
ni mtu kuchukua dawa tu basi,
Inshallah. Inshallah. Angalia, hakuna dawa kama kumwamini Mungu.
ndio
Na maya Zamzam, wewe ndio kwenye maya Zamzam ni dawa kwa kila kitu. Unajua kuna watu wallahi walikufa kwa korona kwa kuiogopa korona tu na haikuwashika.
ni kweli,
Na kuna watu walipata na korona na hawakujua na wakapona na hawakujua kama wao waliwahi kushikwa na korona.
ni kweli.
Kwa ile immunity waliokuwa nayo na ile imani ya thabiti. Waswahili kuambia kulu jahili salama. Maanake si kwa jahili, yani ule ambaye kwamba yeye usangine kila jambo lake Mungu uko na sisi, Mungu uko na sisi, na hutoboa. Na ule ngojea mwanzo hatoki mpaka mize dawa. Mmeona madaktari wengi, wao mama daktari nao sengine wana dhiki, sile hili sile hili, sijui akitaka kutoka mwanzo sijui ajipige hichi ajipige hichi, na wao ndio ukaona kimaliza hija che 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 uchemua kama kipaka. Na wewe ule ulikuwa hujali jambo lolote, makini kama simba. Mambo tumwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hapa naona wama minna illa lahu maqamun maalum, inshallah muko nao hapa. Sasa naona watu wana hamu ya pasipoti, mimi nitatoka sina pasipoti. Kuna watu hucha kuna na mimi nenda Maka. Tambi, mashallah. Mtume swalla sallam katika safari ya Maka alituambia maneno haya, idha arada ahadukum safara falyuwaddi ikhwanahu, mtu akitaka kwenda Maka awaage watu, fa inna Allaha ja'ilun fi duaihimul baraka, Mungu hujalia katika ile dua, mwende salama mwanangu, wende salama mamangu, wende salama sijui. Mungu huitilia baraka ile dua. Usende Maka kinya kinya. Safari ya Maka ni safari twahitaji dua.
Kwa hiyo tuagane, aga wendani wako wale wajuao, waage bana, hatuyayua wenyewe. Aga, kwani yeye ndo atakuvundia? Kiwa alokupangia ni nani? Hakuna weza kukuvundia. Waswahili kukwambia apangalo Mungu, lakini hatuamini sisi hili. Hunena tu apangalo Mungu huwa, lakini hatuamini hucha. Wengi wenda hija hucha. Nsienkaga bana, kuna mahasidi, kuna Mungu mwenye nguvu, kuna nani? Allah. Hasidi awe atakavyokuwa, lakini kuna Allah. Khalas, we aga, fuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.